الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صل اللهم وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا ومنكم من عذاب النار. يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. Ikhwani alkiram, hatuna budi sote kuzielekeza shukurani zetu kwa Allah Jalla Jalaluhu, ambaye kwa mengi na mengi ambayo hatuwezi tukayamaliza tukayahesabu anayotupatia sisi waja wake, ikiwa kati ya hayo ni taufiki hii ya kutujalia kukusanyika ndani ya siku hii ya leo, tarehe hii ya leo, tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1444 kalenda yetu ya Hijria, sawia na tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2022. Tumekusanyika ndani ya nyumba yake hii, si kwa malengo mabaya, bali ni kwa malengo mazuri, malengo mema ya kupeana ukumbusho na nasaha bora kupitia katika kitabu chake Allah Quran, vile vile na ahadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Ikiwa vikao hivi ni katika vikao bora, ni katika vikao vinavyopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vikao ambavyo vinahudhuriwa na viumbe vilivyo bora visivyomwasi Allah Jalla Jalalu, malaika watukufu, na wao kuja kujumuika na binadamu wanapokaa katika vikao kama hivi, na wao wakasikiliza na kuombea msamaha binadamu hao, halafu kupeleka ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watoka wapi, wameona binadamu wafanye nini, na wanaomba jambo gani, na wanajilinda kutokamana na jambo gani, pamoja na kwamba Allah anaelewa zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni katika vikao ambavyo mwanadamu wa kuvikimbilia, kuviendea mbio na kujitengea muda anaposikia kwamba kuna vikao kama hivi, basi avunje shughuli zake naye awai aweze kupata zile fadhila ambazo zinapatikana katika majalis kama haya. Tunamwomba Allah kwa rehema zake na utukufu wake Na ufalme wake ajalie malipo ya mkao wetu huu. Tunamwomba Allah tulipe malipo ya muda ambao tutautumia hapa mpaka pale tutakapomaliza mkao huu, atulipe malipo mema. Ajalie ni miongoni mwa asbabu za kufaulu kwetu maisha yetu haya dunia, vile vile maisha kesho siku ya Kiyama. Kama katika ratiba ilivyopangiliwa kuhusiana na mpangilio huu wa muhadhara, kila mmoja alikuwa analo ambalo atalifikisha kwa ndugu Waislamu katika zile mada. Mimi nikachagua nikasema itazungumzia viwinjo ama makaid ya Iblis, viwinjo, njia anazotumia Iblis kutubabaisha sisi binadamu mpaka akatuingiza mahali pabaya. Haya takuwa ndiyo maneno yangu, mazungumzo yangu katika muhadhara huu. Ndugu zangu, kwanza nataka tujue kwamba tunaye adui ambaye ni mkubwa, adui wa enzi, si wa jana, si wa juzi, bali ni adui mkubwa kutoka kale, adui ambaye sisi hatumuone, na hakuna hatari kama kupambana na mtu usiyemuona. Ni hatari, hujui amesimama vipi, humjui yuko vipi, amejiandaa vipi, hujui ni mrefu ni mfupi, amebeba silaha gani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametutangazia adui huyu ndani ya Qur'an katika surati Fatir, kusema a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya Iblis shaitani ni adui kwenu, ni adui kwenu. La kufanya ni nini? Fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni nanyi ni adui. Ambaye ni adui usimfanye rafiki. Ukijadhirikiwa kwa mtu kwamba huyu ni adui, huyu atanisaliti, huyu ataniingiza mahali pabaya, lazima utajiweka mbali naye. Huyu atanisababishia nikafungwe huyu, si kweli kama utamfanya rafiki. Sasa Allah Azza wa Jalla alitangaza hili ndani ya Qur'an, hakika ya shetani lakum aduwwun, ni adui kwenu, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kwamba ni adui, musiwe karibu naye. Kazi yake ni nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, hakika alingania kundi lake. Innama, hana kazi nyingine anayofanya isipokuwa afanya nini? Yad'u hizbahu, alingania kundi lake ili wawe watu wa motoni. Kwa hiyo Iblis kazi yake ni nini? Ni kulingania watu waingie motoni. Hiyo ndiyo kazi yake, hana kazi nyingine kwa huyu mwanadamu. Anavyomwandama mwanadamu, hamwandami kwa uzuri, bali amwandama vibaya, kwa sababu lengo lake ni nini? Aingie motoni. Watu sema na Ibilisi na shetani mzuri. Hakuna shetani mzuri, hakuna shetani mwema. Shetani ni shetani, Ibilisi ni Ibilisi. Allah anasema kazi yake analingania watu waingie motoni, basi hii ndiyo kazi yake. Allah anatuambia katika surati Nur aya 21, Allah anatangazia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, musizifuate hatua za Ibilisi. Waman yattabi'u khutuwati shaitan, na yule ambaye azifuata Hatua za Iblis, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, hakika yalingania kwenye uchafu na mambo mabaya. Yoyote ambaye atafuata zile khutuwati, hatua, nyenendo, hatua baada ya hatua za Ibilisi, basi na afahamu ya kwamba Ibilisi afanya nini? Yad'u ila alfahsha, analingania katika uchafu, wal munkar, na mambo mabaya. Kwa hiyo na yeye atakuwa yuko katika kundi hilo. Na iliyotangulia imesema nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, alingania watu wake waingie motoni. Kwa hiyo alingania katika uchafu ambao utampeleka wapi? Motoni. Alingania katika munkar, ile ingiza wapi? Motoni. Hii ni aya katika surati An-Nur. Ndugu zangu, hadhihi al-adawa mata badaat, huu uadui ulianza lini? Uadui ulianza nini? Waweza kuwa na rafiki yako chanda na pete, mnaandamana, mnashauriana, mnafanya mengi na mengi katika maisha, lakini mara mnakuja kosana vibaya kwa vurugana, kila mmoja akaangalia lake, pengine mkagawanya pia rasilimali, pengine mlikuwa mna biashara, kila mmoja haya. Huwa kuna jambo limesababisha mpaka ukatokea mvurugano huu. Sasa Iblis, huu adui ulianza vipi? Ulianza vipi huu adui kwa mwanadamu mpaka Allah atangaze tangazo hilo, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Qur'ani inatuambia, ukisoma aya nyingi, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Kumbuka wakati pale tulipoambia malaika msujudieni Adam, baada ameumbwa, imeshadhihirika ilmu na ubora kwa mwanadamu kumshinda Iblis. Hata malaika pia sujudieni Adamu huyo. Malaika wakatii amri hiyo, fasajadu illa Iblis, isipokuwa Iblisi huyu alaihi laana, amuuliza Allah kwa jeuri, asjudu liman khalaqta tina, nisujudie kwa ulichokiumba na kutokamana na udongo. Amri imetoka ya kutoa sijda kwa Adam, kutoa heshima kwa Adam kwa elimu iliyodhihirika. Wakati malaika amri hiyo, Ibilisi yamuuliza Allah jalla jalalu, aasjudu liman khalaqta tina, mimi nisujudie kile ambacho umekiumba kutokamana na udongo? Hilo haliwezekani, hilo haliwezekani. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tini, kama ya nyingine zilivyokuja. Mimi asili yangu ni moto, asili ya huyu ni udongo. Aasjudu liman khalaqta tina, nisujudie kwa uliomuumba kutokamana na udongo. Ibilisi akakataa. Hiyo ni Suratu Nahl aya 61. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa jeuri alizozifanya Iblis na kukengeuka amri ile ya Allah Jalla Jalalu. Soma katika sura nyinginezo kama katika surati Sad aya 78, fakhruj minha fa innaka rajim, mwambia toka sasa, hakika wewe ni mwenye kulaaniwa, umekataa kufuata amri yangu, toka hapa janna, fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, una laana yangu mpaka siku ya Kiyama, una laana yangu mpaka siku ya Kiyama. Iblis alipotolewa janna, kufukuzwa kabisa, fakhruj minha madhuman madhuhuran, kama ilivyokuja katika suratu Al-A'raf, toka. Akafukuzwa kutoka peponi Iblis. Ibilisi alijenga chuki na hasira, Hasira hizi azijenga kwa nani? Kwa mwanadamu ambaye ndio imekuwa ni sababu ya kutolewa janna. Mahali alikuwa amekaa wastarehe kwa kila sampuli ya neema, leo waambiwa atoke janna kwa sababu amekataa amri hiyo. Huyu atakiona, huyu nitapambana naye, imenisababishia mpaka nikatolewa hapa, nikalaaniwa, na nilikuwa na mahaba na ukaribu na Allah jalla jalalu. Leo Allah amenikasirikia mpaka nitoa hapa, sababu ni huyu mwanadamu huyu. Katika Surat Al-A'raf, Iblisi akaleta maneno mabaya jeuri mbele ya Allah jalla jalalu, mwambia fabima aghawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Maneno makubwa ya jeuri na kukosa adabu aliyotoa Ibilisi mbele ya Allah jalla jalalu, kwa sababu ya kwamba umenihukumia mimi kuwa kupotoka na kuangamia, nakwambia la aqudanna lahum. Maneno yalisema kwa msisitizo mkubwa kiuhakika, akatumia hizo nuni wanaosema watu wa lugha ni nuni za kusisitiza. La aqudanna lahum, huko nyuma kuna lamu, alafu akaweka nuni, vyote ni visisitizo vya kiuhakika kwamba hiyo kazi ataifanya, na anaelemea kwa mia kwamba mimi nitakwenda nao hao. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia hawa njia yako ile iliyonyooka, ile njia ambayo utawaamrisha, wakiandama njia hiyo wataingia janna, nitawakalia njia hiyo, wasifanye tena hali itakavyokuwa. Thumma la atiyannahum, kisha nitawaendea mbele yao, nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, hutawapata wengi ni wenye kushukuru. Kazi yangu nitaifanya hivyo. Haya maneno Iblisi amwambia nani? Amwambia Allah jalla jalla, huko peponi, huko alikokuwa. Hutawapata wengi hawa ni wenye kukushukuru. Utashukuriwa na watu wachache, lakini wengi kati yao nitawakalia vibaya hao, nihakikishe niingia nao wapi? Motoni. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kazi yake ni hiyo. Na kweli Ibilisi kazi waifanye, kazi waifanye. Hapa ndugu zangu, ndio uadui ulipatikana kwa ufupi, ndio uadui ulipatikana baina ya Iblis na Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu aliposema musifuate khutuwati shaitan, khatwa za shaitani, haikutajwa moja, wala tattabi'u khutwata. Allah kusema khutwata kwa mufrad kwamba ni moja, zilikuja khutuwatin, njia nyingi. Ni dhihirisho ya kwamba Iblis hana njia moja anayomwandamanayo mwanadamu, na Iblis ikawa uadui ulianzia zama hizo mpaka kufikia sasa. Huyo mtu amequalify vizuri sana, vizuri sana. Sijui tumpatie cheti gani, hakina jina pia hicho cheti chake hakina. Ikiwa mtu hujifunza baada ya muda fulani akawa huyo ambaye amequalify baada ya miaka kadhaa, yeye ni miaka mingapi? Ni karne ngapi mpaka kufikia sasa? Amemsoma mwanadamu kiasi gani?
Mwanadamu amwelewa vizuri sana mwanadamu kutoka miaka hiyo, kila jinsi ya mwanadamu. Kwa hiyo Iblis hana hatua moja, hana mbinu moja anayomwandama nayo mwanadamu, ana khutuwati, ana mbinu nyingi sana. Iblis laanatullahi alayhi. Ma Iblis anaweza kumwandama mtu kwenye ibada akamharibu kwenye hiyo hiyo ibada aliyo nayo, kwenye ibada aliyo nayo akamtia ria. Yuwafanya ibada, lakini ibada ile ndani yake kuna ria, ibada hiyo tayari ishaharibika, imeshaharibika, kuna ikhlas ndani yake, amechanganya mambo mengine. Iblis aweza kumtoa mtu katika sunna akamjenga kwenye faradhi tu, akawa hana haja na sunna. Kwani sunna kwani ina umuhimu gani? Umuhimu ni faradhi. Kuna watu hawana haja na sunna, ukimtajia masala ya sunna hana haja nayo, ana upinzani nayo. Ni Ibilisi yamsumbua huyo, Ibilisi yamsumbua, anamtia mtu kwenye bid'a. Ibilisi huyo yamsumbua. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, hana hatua moja. Miongoni nitataja kama makaid ama maswaidi kama sampuli tano hivi katika mambo ambayo Iblis ayatumia kumwangamiza nayo mwanadamu.